Wamenufaika nao kama Yanga.
Wewe kama wewe sasa tunaongea mimi na wewe, wewe kama wewe unavyotazama unathibitisha kwamba Yanga amenufaika kwenye uongozi wa Karia. Amenufaikaje? Kanuni ni simple. Yaani hiyo kesi hata mimi ningepewa nilikuwa naiamua. Kwa nini? Kwa sababu mpira hauendeshwi na mimi, unaendeshwa na sheria. Mimi mtekelezaji tu. Kuja swala la Simba na Young Africans, busara inatumika alafu inamfavor mtu mmoja.
Kwa maelezo yako ni kwamba Yanga wanaonewa.
Of course, ni kitu ambacho kiko wazi. Unajua mpira hauchezwi chumbani. Mpira unachezwa hadharani. Na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitazama na ukiufuatilia mpira kwa umakini, unagundua linapokuja swala la Simba na Young Africans, Simba anakuwa favorite kuliko Young Africans. Unagundua mpira wetu unaendeshwa kihuni. Mimi sijaona bouncer.
Kwa hiyo
Na kitu kingine na kwamba unaposema kwamba Young Africans alikuzuia kufanya mazoezi, watakiwa ujifikirie kwamba ufunguo alikuwa nao Young Africans au alikuwa nao meneja wa uwanja. Swali lingine,
Simba unahisi wanabebwa?
Simba ndiye anayeongea kila kitu mbele ya bodi ya ligi, mbele ya TFF. Ina maana Simba anachokiongea basi kinapitishwa. Na kukumbusha, TFF wamewahi kuongea na GSM ili adhamini ligi. Klabu gani iliyokataa?
Simba
Kwa nini?
si waoga?
Kwa nini waoga? Sawa. Nani mwenye mpira wake Tanzania?
TFF.
Alichukua maamuzi gani?
Si baadaye akaondoka GSM.
Kwa nini? Maana yake Simba ndo mwenye kauli kwenye mpira wa Tanzania.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media na mimi naitwa Lugano Israel. Niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo utakuwa unafahamu. Sasa hivi ni ishu ya dabi haikuchezwa, dabi nani alikuwa amekosea, mamlaka itoke, si kufanya, yani ni vurugu mechi kila sehemu. Lakini kwa upande wa Yanga hoja zao ni zile zile, hawachezi. Na mimi hapa nipo kwa ajili ya kupiga story na watu tofauti tofauti. Na hii kama ambavyo unaweza kuona ni Like Media na tupo na mchambuzi wa masuala ya michezo, mwanadada kabisa. Bwana, mwanadada wachambuzi wamekuwa ni wachache sana, lakini lipo jembe hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Eliza Erasto, eh?
Elizabeth Erasto.
Moja kati ya wachambuzi wa kike ambao tunaenda kupiga nao story. Eliza, tunataka tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwa upande wa Yanga wana misimamo yao. Simba amekaa kimya, wazungumzi chochote. Upande wa TFF tulimsikia Wallace Karia akizungumza. Na baadaye pia tukamsikia Steven Mguto akizungumza. Tuanzie kwa uchache tu sana. Kauli ya Wallace Karia alizungumza. Akazungumza Steven Mguto na Yanga meibuka sasa hivi mpaka wameibuka sasa hivi kama mashabiki wa Yanga kwenda pale makao makuu. Kwako umeipokeaje hasa harakati hizi za Yanga mpaka kushinikiza uongozi uachie madaraka na vitu kama hivyo?
Kwa upande wangu mimi tunaweza tukasema sasa hivi ni wakati wa kutumia sheria na sio busara tena. Kwa sababu Young Africans imekuwa klabu ya kutumia busara tangu muda mrefu sana. Kipindi hiki kama kweli wameamua Young Africans na wakasema wanaelekea kasi, maana yake ni kwamba busara zimewachosha. Maswala ya kwamba tukae mezani tumalizane ya sasa hivi yameishapitwa na wakati. Ni muda wa kufata sheria, kanuni. Uzuri kanuni wameziweka wao wenyewe, uongozi wa mpira kwa maana ya bodi ya ligi na TFF kwa kushirikiana na vilabu vinavyokuwa vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikawa nawaunga Young Africans mkono. Kwa nini nawaunga mkono? Yamekuwepo matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiwapelekea Young Africans kuonekana wanafeli kila kesi ambayo inakuwa inawakabili kwa wakati huo. Lilikuwepo sakata la Morrison, ilionekana Yanga amefeli. Hizo zote zilitumika busara baada ya kuonekana kuwa Yanga akitangaza ameshinda basi Simba angeshushwa daraja.
Sasa na Morrison nani alikwamisha Yanga?
Nani alikwamisha Yanga? Yanga hakukwama.
Sababu mlienda mpaka kasi ndio mkashindwa.
Hakushindwa. Walivyoshinda Yanga. Sio kasi anayetangaza kwamba Yanga ameshinda. Yanga kasi wao wanatoa tamko, mko sahihi kwa vigezo hivi mlivyotupatia na maandishi mnayotupatia na mikataba mnayotupatia, mko sahihi. Sasa hili swala linakuja kukaliwa na viongozi wa pande mbili. Wanakuja wanakaa viongozi wa serikali, wanakuja wanakaa viongozi wa Young Africans kuwaomba Viongozi wa serikali wanawaomba viongozi wa Young Africans watulie, wao waonekane kama kuwasaidia Simba Sports Club, kwa sababu sheria ya FIFA inasema unapomtumia mchezaji ambao sio wa kwako, kisheria unatakiwa ushushwe daraja, upokwe point na upokwe na ubingwa ambao unakuwa umeuchukua kwa wakati huo. Kwa hiyo kilichofanyika, Yanga aliinamisha vichwa, akakubali kukosolewa, akakubali kusemwa, akaonekana ameshindwa kesi kwa ajili ya kumsaidia Simba Sports Club asishushwe daraja. Sakata la Hassan Kesi, linapokuja swala la Young Africans kukosewa, utasikia busara zitumike. Linapokuja swala la Young Africans kukosea, utasikia sheria ifuatwe. Kwa nini? Hassan Kesi amewahi kutangazwa na Young Africans kama mchezaji aliyesajiliwa mchezaji huru. Kumbe alikuwa amebakiza mkataba wa siku 3 wana Simba Sports Club. Sheria ilifuatwa. Young Africans alitoa milioni 50 kuwapatia Simba Sports Club. Walikuwa correct kwa sababu sheria ndivyo inavyosema. Kuna mwaka ambao Simba Sports Club ameenda kucheza na RS Berkane Morocco, kombe la shirikisho. Ilikuwa 2021, 21 22. Alivyorudi alitakiwa kucheza na timu ya Biashara United kwenye ligi. Ile mechi ilisogezwa mbele. Young Africans amewahi kwenda kucheza na Club Africain kombe la shirikisho Tunisia. Alivyorudi alitakiwa acheze na Kagera Sugar pale Mwanza. Kagera alikuwa mwenyeji. Yanga akaomba mechi isogezwe mbele kutokana na uchovu wa wachezaji na benchi la ufundi, lakini bodi ya ligi walikataa, ile mechi ikapigwa. Simba Sports Club amewahi kwenda kucheza na Kagera Sugar pale Kagera. Kagera alikuwa mwenyeji. Simba wachezaji watatu mpaka wanne walikuwa wanaumwa mafua. Mechi iliahirishwa, ikasogezwa mbele, wachezaji wa Simba wakarudi.
Isogezwa mbele kidogo.
Tabora United anapanda kwenye ligi, alikuwa na pungufu ya wachezaji kadhaa, akacheza na Azam akiwa na wachezaji 7 uwanjani, wakapokea kichapo cha goli 4. Wachezaji wakajivunja, mechi ikaisha baada ya kuonekana wamebaki wachezaji 6 ambao hairuhusiwi kisheria kubaki wachezaji 6 uwanjani. Pale busara hazikutumika. Linapokuja swala la Simba na Young Africans, busara inatumika alafu inamfavor mtu mmoja.
Kwa maelezo yako ni kwamba Yanga wanaonewa.
Of course ni kitu ambacho kiko wazi. Unajua mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa hadharani. Na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavitazama na ukiufuatilia mpira kwa umakini unagundua linapokuja swala la Simba na Young Africans, Simba anakuwa favorite kuliko Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sasa wa sheria itumike, kwa sababu sheria itamcommitment mtu yeyote ambaye anashiriki ligi kuu. Haijalishi ni Biashara, haijalishi ni Simba, haijalishi ni Young Africans. Mechi ya mwaka 2021 iliahirishwa pasipo na sababu. Yaani watu wameshajiandaa, wameenda uwanjani saa 9 Young Africans akiwa njiani anatoka Town, anaenda uwanjani, anapokea email kwamba mechi imeahirishwa, imesogezwa mbele kwa muda. Ilikuwa ichezwe saa 11, itachezwa saa 1. Sababu ni nini? Hamna. Young Africans alipeleka timu uwanjani, akafanya mazoezi, akatimiza kila kitu, akaondoka, akarudi. Mechi ikapangiwa tarehe. Young Africans uongozi wake ukashusha vichwa chini, wakatumia busara. Kuna mechi amewahi kucheza na Namungo na Mbeya Kwanza, msimu wa kwanza wa Mbeya Kwanza anapanda ligi kuu. Mbeya Kwanza amemfuata Namungo. Uwanjani hapakuwa na ambulance. Kisheria hairuhusiwi timu kucheza bila ambulance kuwepo uwanjani. Mbeya Kwanza walikaa si chini ya dakika 20 kwenye eneo la mechi, wakaondoka.
Dakika 30.
Mbeya Kwanza alipokwa pointi akapewa Namungo. Aliyekuwa kocha wa Mbeya Kwanza Mbwana Makata alipewa adhabu,
Alifungiwa miaka 2.
ikaja ikapunguzwa, akafungiwa miezi 6. Kwa hiyo unakuja kugundua kuna kanuni inakuwa inatumika kwa baadhi ya vilabu na kanuni nyingine kuna baadhi ya vilabu inakuwa favorite kwao. Yaani linapokuja kwamba amekosea, hautosikia anaadhibiwa. Sakata la Simba Queen na JKT Queen. JKT Queen alikuwa mwenyeji, alikuwa anatakiwa acheze Meja Jenerali Isamuhyo. Sheria inasema unapobadilisha uwanja kutoka uwanja huu kwenda uwanja huu, unatakiwa utoe taarifa siku 7 kabla ya mechi, ili mpinzani wako apate kujiandaa na kujua anafikaje kwenye huo uwanja. Simba Queen kapata taarifa uwanja siku 3 kabla. JKT Queen kapewa taarifa siku 3 kabla ya mechi, kitu ambacho ni kinyume na sheria. JKT Queen ameenda Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Queen ameenda Chamanzi. Pointi alipokwa Simba Queen, JKT Queen akapokwa pointi 5 na milioni 3 wakapewa Simba Queen. Biashara United amepokwa alama 15 Kwa kushindwa kufikisha timu uwanjani kumfuata Mbeya City. Kapokwa alama 15 na faini. Nashindwa kuelewa ni alama ngapi zinazotakiwa kupokwa kwa klabu kama isipofikisha timu uwanjani. Huyu alipokwa alama 5, huyu anapokwa alama 15, huyu mwingine busara itumike. Unagundua mpira wetu unaendeshwa kihuni.
Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuzungumza kwamba kwa upande wako, kwa jinsi hoja ambazo zote zimezungumzwa hapa zinaionyesha Simba kama ndo kama anapendelewa kuliko timu zingine. Simba sijaona hapa sehemu yote ambapo wameumizwa katika maamuzi hayo. Kwa hiyo Simba unahisi wanabebwa?
Of course, kitendo cha Simba Sports Club kuandika barua kwamba sisi kwa tukio tulilofanyiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kutoruhusiwa kuingia kufanya mazoezi, hatutaweza kupeleka timu uwanjani kwenye mechi. Mimi nadhani bodi ya ligi kama kichwa cha familia ya mpira, kama kiongozi wa familia ya mpira, alitakiwa aseme kwamba Simba Sports Club, au asitoe neno lolote, asubiri muda wa mechi ufike, aone Simba hajapeleka timu, watoe neno. Sasa kitendo cha wao kusema kwamba hamna mechi, maana yake wamegonga muhuri barua ya Simba. Maana yake ni nini? Simba ndiye anayeongea kila kitu mbele ya bodi ya ligi, mbele ya TFF. Ina maana Simba anachokiongea basi kinapitishwa. Na kukumbusha, TFF wamewahi kuongea na GSM ili adhamini ligi. Klabu gani iliyokataa?
Simba.
Kwa nini?
Si waoga?
Kwa nini waoga? Sawa. Nani mwenye mpira wake Tanzania?
TFF.
Alichukua maamuzi gani?
Si baadaye akaondoka GSM.
Kwa nini? Maana yake Simba ndo mwenye kauli kwenye mpira wa Tanzania.
Simba
Ndo mwenye kauli kwenye mpira wa Tanzania.
Na ni kitu gani ambacho pengine kinawapa jeuri Simba kama ambavyo unadai? Labda kuna chochote au wao wenyewe tu wanajua jinsi ya kutumia mazingira. Pengine Simba wanajua sana kanuni kuliko timu zingine, ndio maana inapata favor hivi.
Sidhani kama Simba anajua kanuni ukikompea na vilabu vingine kwamba havijui kanuni. La hasha, kwa sababu kanuni zinapokuwa zinawekwa vilabu vyote vinashirikishwa kwamba kanuni hii tunaifanyia marekebisho, kanuni hii itatufaa, kanuni hii itatufaa. Wanapitisha wote kwa pamoja na kanuni zinakuja zinawekwa wazi. Sasa kama Simba anajua kanuni, kwa nini hakupeleka timu uwanjani? Wakati tukio lililotokea la kutofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi ni swala la kikanuni. Maana yake alitakiwa apeleke timu uwanjani acheze. Baada ya hapo kamati ya masaa 72 ikae ipitie matukio yaliyofanyika kwenye hiyo mechi, then waweze kutoa maamuzi, wafanye uchunguzi. Kweli klabu ya Young Africans ilihusika kumzuia Simba? Kweli mabaunsa wale walitumwa na Young Africans? Meneja wa uwanja ana makosa, kamishna wa uwanja ana makosa, ili waweze kuadhibiwa. Lakini unapoamua kwamba sipeleki timu, maana yake kuna kitu ambacho wewe unajua kabisa, hivi mimi nikifanya hivi basi nakuwa nasikilizwa na TFF au bodi ya ligi. Ni kwa nini hawakuwapatia Young Africans taarifa kwamba tumeahirisha mechi? Kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba Young Africans walipata taarifa. Ile taarifa ilitoka imeandika taarifa kwa vyombo vya habari. Maana yake aliyepewa taarifa ni vyombo vya habari na sio Young Africans.
Sio?
Ukiingia kwenye mitandao ya Young Africans, kwenye akaunti za Young Africans, huwezi kukuta barua ya bodi ya ligi ambayo imemfuata Young Africans kwamba mechi imeahirishwa.
Kwani Yanga wanapewa barua na vyombo vinavyohusika kama TFF na bodi ya ligi kwa njia ya mitandao? Si manake walitumia kwenye email.
Ukiingia huwezi kukuta.
Kwa upande wa Yanga pengine umeuliza kwamba wamesema hawajapata barua kabisa.
Huwezi kukuta hiyo kitu.
Kwenye email.
Sikiliza nikwambie. Hata kama ni kwenye email, lazima Young Africans angeiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ama ya Facebook ama ya yoyote ili wananchi waweze kuipata au mashabiki zao. Ina maana uniambie kwamba Young Africans afu wakae nayo.
Sasa si walipanga kugomea?
La hasha, hii kitu isingejitokeza. Kwa hiyo maana yake ni nini? Bodi ya ligi wanaendesha mpira wa Tanzania kwa kutumia matakwa yao na sio kwa kufuata sheria na kanuni za mpira.
Eliza, umezungumzia mabaunsa, nataka uniambie mabaunsa ambao walionekana uwanjani wakizuia gari ya Simba ni mabaunsa wa Yanga au ni mabaunsa ambao ni watu ambao walijiingiza wenyewe uwanjani?
Kwanza mimi bouncer wa Yanga sura yake siijui. Kwa hiyo ukiniambia bouncer wa Yanga,
Wewe unaunga mkono kuwepo kwa mabaunsa viwanjani? Mfano Simba na mabaunsa, Yanga na mabaunsa, unaunga mabaunsa wawepo kwenye hizi timu?
No, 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 no. Hapana, mimi nadhani Kuna usalama kwenye hii nchi na kuna vyombo vya usalama vinavyokuwa vinahusika na usalama. Kwa hiyo inapokuwa imejitokeza mechi ya dabi kubwa kama Simba na Yanga, ndio maana huwa unaona kuna usalama. Wanafatwa, klabu fulani inafatwa na maaskari na klabu fulani nayo inafatwa na maaskari, wanapelekwa mpaka uwanjani. Kwa hiyo sioni umuhimu wa kuwepo na mabouncer kwa sababu sioni kazi wanayo.
Kwa hiyo sasa tunaanzia hapo kuambia Yanga mlikosea kuwapeleka mabaunsa. Kama kusingekuwa na mabaunsa pengine tungeweza kumlaumu meneja wa uwanja.
Siwezi kuwa direct Young Africans kwa sababu sina uthibitisho kama Young Africans alimtuma bouncer kwenda kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo kama mchambuzi, unahisi wao mabaunsa walijipeleka wenyewe au walipelekwa na timu?
Mimi sijaona bouncer. Na kitu kingine, na kwamba unaposema kwamba Young Africans alikuzuia kufanya mazoezi, watakiwa ujifikirie kwamba ufunguo alikuwa nao Young Africans au alikuwa nao meneja wa uwanja. Swali lingine, kanuni inamtaka timu mgeni kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi siku moja kabla ya mechi, kwa muda ule ule ambao mechi itachezwa, si ndio? Lakini kuna mlolongo wake, yani kuna maelekezo. So wewe
Ambao maelekezo unapata kutoka kwa nani?
sheria inakuruhusu kuwa Mtanzania. Je, una vigezo vya kuwa Mtanzania? Maana yake ni nini? Sheria au kanuni inamruhusu Simba kufanya mazoezi. Je, ametoa taarifa?
Kwa lazima utoe taarifa.
Maana yake akitoka hapa Simba Sports Club, lesa anaenda kucheza na Al Masry, ataenda, atafika, ataanza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Al Masry utakaotumika kwenye mechi bila kutoa taarifa.
Kanuni
Barua ya bodi ya ligi inajieleza kwamba maofisa tuliowatuma wamethibitisha Simba hakutoa taarifa kwa ofisa yeyote au kwa timu mwenyeji. Sasa kuna uchunguzi gani uliokuwa unaenda kufanyika?
sawa, hebu tuangalie hili. Yote yamepita ni mengi sana hapo katikati. Kauli ya Mguto tuanzie hapa. Unafikiri imepeleka effect gani kwa upande wa Yanga mpaka sasa? Kuna maandamano, kuna vikao, si watu kutoka Zanzibar, si Dodoma, si maeneo gani? Kwa upande wako imepeleka matokeo gani hasa kwenye hili sakata kwa upande wa Yanga?
Kauli ya mzee Mkuto aliyosema tutumie busara. Mimi nadhani ameona ameshindwa kwa sababu siku anaahirisha mechi hakukumbuka kama kuna busara. Lakini mwisho wa siku yanamuelemea.
Sasa si ndio watumia busara wakati kuahirisha mechi yatumia busara, sio kanuni.
Alitumia busara kwa upande gani?
Sio kanuni. Kuahirisha mchezo.
Busara aliyoitumia ni kwa upande mmoja, si ndio? Mimi nadhani alitakiwa awaite Young Africans na aongee nao ili na yeye awasikilize Young Africans. Huwezi kunyenyuka tu ukaahirisha mechi wakati mhusika wa mechi yupo, alafu hujampa taarifa. Wewe unatoa taarifa kwenye mtandao kwamba mechi imeahirishwa. Je, umempa taarifa mhusika? Jibu ni hapana. Sasa siku ile ya kuahirisha mechi alikuwa anaongea kijasiri. Jana anaongea akiwa amenywea. Kwa nini? Yameisha mfika shingoni. Ameisha jua amekosea.
Kwa hiyo
Yaani kanuni ni simple. Yaani hiyo kesi hata mimi ningepewa nilikuwa naiamua. Kwa nini? Kwa sababu mpira hauendeshwi na mimi, unaendeshwa na sheria. Mimi mtekelezaji tu.
kanuni zilizowekwa
Basi unaleta tu kanuni na sheria inasemaje? Usipopeleka timu uwanjani unalimwa alama 15, unatozwa faini. Basi kama kweli ya sasa tutaangalia sasa, hapo ndo tutatumia busara kwamba tukisha kunyang'anya alama na pointi na faini tukusamee, tusikushushe daraja.
unashushwa mpaka daraja. Si kanuni nasema unasamehe nini tena? Unasamehe nini wakati kanuni nasema ushushe daraja?
Sasa si ndio, si kuna busara? Si unatumia busara kwenye engo moja? Si wanataka busara? Mpeni huyu haki yake. Alafu hiyo msimshushe daraja kwa sababu wasije wakaanza kulalamika kwamba fulani alitushusha daraja. Lakini tukitaka kwenda kisheria, mimi ndo nimepewa kusimamia hiyo mamlaka. Walai.
Kwa upande wako kama mchambuzi, hebu tuambie, unahisi bodi ya ligi wanastahili kuendelea kubaki hapo walipo au kutokana na hiki jambo wafanyeje sasa ili jambo likae sawa sawa, au kwa upande wa TFF nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili situation iliyopo sasa hivi ikae sawa sawa?
Mimi nadhani kwa upande wa TFF, kwanza Karia alivyotoka kwenye majukumu ya CAF hakupaswa kuongea vile kwenye mitandao ya kijamii. Na
Kwa nini wakati yeye ndio rais wa mpira wa miguu Tanzania?
yani unaongeaje kashfa kama zile kwamba nendeni mkacheze sinema zetu? Maana yake hata sinema zetu unazishusha hadhi. Kuna watu wanakula kupitia sinema zetu.
Kwani naona upande wa Yanga nao ile sinema zetu ni kama ameibeba kama ajenda. Sinema zetu si kama mtu ambaye hafai kuwepo kwenye mpira wa miguu. Ahamie kwenye sinema zipo.
Ni sawa angesema nenda kafundishe kama mwalimu. Pia ni kazi ile. Kwani ameutukana?
Maana yake amedharau, amedharau. Kwa nini ataje mwalimu au kwa nini ataje sinema zetu? Amedharau. Na kitu kingine huwezi kusema tulia.
Kwani alimtaja mtu pale?
Kitu kingine huwezi kusema kwamba hao wanaotaka bodi ya ligi wajiuzuru wao wako smart. Wewe kama kichwa cha familia ndio unasema hivyo sasa kwamba mimi mama nimekuletea wewe mume wangu malalamiko kwamba huyu mtoto kanitukana. Afu unasema kwamba eti wewe mama jitafakari.
Kwani wewe utukane?
Wewe utukane. Sasa ni vitu ambavyo nothing. Huwezi kufanya hivyo wewe kama baba wa familia. Mimi nadhani angeonekana mtu smart sana kama angetoka kwenye majukumu ya CAF akaja, bwana, nimeona barua yenu, tukae chini tuzungumze. Lakini so umeitwa kwenye vyombo vya habari kwanza kuulizwa masuala ya CAF, unakuja kuanza kusema kwamba kwanza Yanga ndio walionufaika na uongozi wangu.
Kwani uongo si ana ushahidi?
Kama upi? Wewe sasa tunakuuliza kwamba Yanga amenufaika kwenye uongozi wa Karia upi?
Yeye akuyataja mengi, lakini anasema ni mengi wamenufaika nayo kama Yanga.
Sasa wewe kama wewe, sasa tunaongea mimi na wewe, wewe kama wewe unavyotazama unathibitisha kwamba Yanga amenufaika kwenye uongozi wa Karia. Amenufaikaje?
Sasa hapo Karia nadhani anaweza kaa na jibu la kutuambia, kwa sababu inawezekana mengine yapo ni asiri kabisa ambapo pengine huwezi kujua ni nini. Kwa sababu kama kusema, maana baada ya kusema manake ni kwamba uongozi wa Yanga utakiwa utoke utuambie kwamba hatumenufaika hatujanufaika, lakini hajatoka mpaka dakika hii uongozi wa Yanga kusema hatujanufaika na Karia.
Sasa baada ya kuwa
Manake wamenufaika.
nani?
Kama singenufaika singetoka, wangetoka wangekataa au kubisha.
Ni kwa sababu hawataki kuendelea kubishana naye, kwa sababu wao wanajua shauri lao wameshalipeleka wapi. Kwa hiyo hamna sababu ya kuendelea kubishana na wewe wakati mtu ameshakata rufaa kwenda mbele, afu aendelee kubishana na wewe. Ni vitu ambavyo ni nothing.
Sasa tuelekee kumaliza. Nadhani kama mchambuzi unaweza kuwa na kitu ambacho umekifikiria zaidi. Tugeukia kidogo kwa hivi. Kama mchambuzi unawezekana ukawa na kitu ambacho unakifikiria, kile ambacho unahisi kikifanyika mambo yote yatakaa vizuri kabisa. Yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kikwazo tena. Nini kifanyike? Serikali waingilie kati, TFF wafanye kitu gani, bodi ya ligi afanye kitu gani, na hivi vilabu vingine, au nani afanye nini ili hali iweze kuwa sawa sawa?
Kwa upande wangu mimi sishauri serikali kuingilia, kwa sababu unapoingiza serikali kwenye mchezo wa mpira unajiingiza hatarini zaidi, kwa sababu hii nchi imesha kuwa kubwa na ni nchi ambayo haijifichi. So unaposema serikali iingilie, kuna hatari ya kutoshiriki michuano ya kimataifa.
Kwani anaingilia kwamba anaenda kuathiri matokeo au anaenda wanaingia kama washauri tu kwenda kwa maana ya kurekebisha hali ilivyo sasa hivi?
Sasa huo ushauri walipaswa wautoe kabla ya hili kutokea. Lakini ukishaona mpaka hili limetokea, mpaka watu wameenda kasi, kwanza wanatakiwa wamshauri mtu waliomuweka Wallace Karia, wamshauri kwamba maneno uliyoyaongea sio sahihi,
Sawa, tunaondokaje hapa? Maana mambo yamekuwa magumu. Tunaondokaje? Yanga wanasema hatuingizi timu na wala hatufanyi nini, yani mambo kibao. Simba wao wametulia tu. Manake hapo kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Nini kifanyike?
sheria ifuatwe.
Kanuni zifuate.
Yeah.
Yaani kwa maana ipi sasa? Kwamba Yanga anachokitaka ndo kisikilizwe au nini kifanyike?
Yeah, of course. Yeah, yes, aliingiza timu. Mwenzie si aligoma
Aliingiza timu lakini hakukuwepo na official referee, maofficial wale ambao wanatakiwa kuwepo katika mchezo, makamisa, watu wengine hawakuwepo. Manake bodi ya ligi wana mandate ya kuzuia mchezo usichezwe. Yanga walienda nje na kanuni
kwa sababu maalum. Wanaweza akatuambia sababu iliyopelekea kuahirisha mechi, kwa sababu mimi najua kanuni inasema inamruhusu bodi ya ligi kuahirisha mchezo kama tu kuna sababu walizozithibitisha wao wenyewe, tena za hatari.
wao wenyewe bila kuambia watu wengine.
Sasa unaweza ukatuambia ni sababu zipi walizothibitisha wakaahirisha mechi?
Ndo anafanya utafiti sasa, baadaye atakuja kutuletea utafiti
Kwa wakati huo huo, sikiliza, kuahirisha mechi unatakiwa uwe aidha kuna mabomu, aidha kuna timu imepata ajali ambayo ilikuwa inaenda kwenye mechi, aidha kuna jambo la dharura. So ukiangalia situation ya Simba kuzuiliwa, kuna mtu alipata ajali pale?
kwa jinsi ya kanuni inavyosema. Kanuni ya 34(1)(3) sawa, inasema TFF wana mandate ya kusimamisha mchezo kwa vile ambavyo wao watakuwa wameona.
Haisemi hivyo.
Ngoja utafute hapa haraka sana eh?
Kanuni inasema bodi ya ligi ina uwezo wa kusimamisha mchezo kwa sababu Maalum na wawe wamezithibitisha.
Wao kujithibitisha.
Yaani wamezithibitisha, wameona hizi sababu ni hatari.
Sasa tukija hapo, kumbe umekuja vizuri. Simba waliandika barua, manake ndipo wanapoenda kufanya utafiti, maana uko uchunguzi kuona kama ni kweli au vipi, ndio maana akasimamisha mchezo.
Yaani kwenda kufanya uchunguzi wa nini? Kwa sababu kamisa waliyekuwa wamemtuma kamishina alikuwa Si ndio?
Ndio kaandika ripoti.
Sikasema kwamba hatujapata taarifa kwamba Simba ataenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Si ndio kasema? Timu mwenyeji hana taarifa. Meneja wa uwanja hana taarifa. Unaenda kuchunguza nini?
Basi tumalize. Naona tuko tunazungumza na Eliza. Tumaliza.
Naomba nimalizie. Kuna situation inaendelea kwamba refari hakuwepo, kamishina hakuwepo, yani hamna kiongozi yeyote aliyetoka kwenye shirikisho la mpira kwenda kusimamia. Na kuuliza swali. Nigeria dhidi ya Libya. Nigeria aliishia airport na akapewa pointi. Je, kamisa, refa na wengine wote walikuwepo airport?
Kwa umechukua kama kigezo hicho?
So kwamba kigezo, mimi nimetoa mfano tu kwamba zile mambo zinazoendelea kwamba sijui refa hakuwepo.
Kafu si hawakutangaza kusimamisha mchezo, ndio maana ikawa hivyo. Lakini hapa bodi ya ligi itangaza kwamba mchezo haupo.
Maana hata wao wenyewe sasa hivi wanarudi kuongea wakiwa wamenywea, wanajua makosa wanayo wao.
Wanajua makosa wanao wao. Huyo ni Eliza, mchambuzi mwanadada kabisa ambaye alikuwa anatupitisha kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi kunako bodi ya ligi, TFF, Simba, Yanga, lakini kwa wadau mashabiki wa pande zote mbili, lakini kwa upande wa Yanga wanafura ile kinoma noma, manake.